This is rural Tanzania, a land of beauty and strength. Every morning before the sun fully rises, farmers step into the fields carrying more than tools. They carry hope, they carry responsibility, they carry the future of their families.
Changamoto kubwa ilikuwa ni mnyauko katika shamba hili. Hata mwaka huu nilitaka niliache hili shamba kwa sababu ya mnyauko.
Wakulima tunalia kwa ndani, tunalia moyoni, ila mashamba yetu hayatusikii. Laiti yangekuwa na masikio yangetusikia.
Millions of smallholder farming households in Africa are trapped in the cycle of poverty. They farm by guessing in a world that needs tools, data, and science. End up losing over 50% of their yields. Even the little that they get, 20% to 50%, is lost after harvest before it can become shelter, school fees, or medicine.
Kilimo chetu ni cha holela sana, hata matumizi ya pembejeo huwa tunaulizana sisi kwa sisi. Ukipata bahati nzuri ukavuna, unamshukuru Mungu, lakini ukipata hasara kama mimi, basi ndo naishia kulia. Kwa mfano kwa hii hapa sasa hivi itabaki tu ni kutumia kama kula tu migagi hivi, lakini mengine tutaweka tu kwenye malisho.
And when the harvest fails, the pain does not stay in the field. It goes home. Children leave school, medicine is postponed, food becomes smaller, dreams become fragile.
Kumekuwa na tamaduni ya wakulima wengi wanalima kwa kupeana taarifa wao kwa wao pasipo kutushirikisha sisi wataalamu wa kilimo. Hii inapelekea wao kupata hasara kubwa na vilio vingi sana vinatokana na wao kutokulima kitaalamu.
Not because they do not care, but because they're too often left to make costly decisions alone.
Simulizi za hawa wakulima wadogo ni kama simulizi ya mimi na bibi yangu nikiwa kama mkulima mdogo. Tulikuwa tunafanya kilimo cha kubangaiza, kilimo cha kuulizana sisi kwa sisi. Nikiwa na miaka 15 sikuwahi kumwona afisa ugani shambani. Miaka 15 sikuwahi kumwona. Kuna kipindi tuliweka akiba ambayo ilikuwa ni akiba ya ada yangu ya kwenda shule. Kipindi hicho ada ilikuwa tunalipia. Sasa na ilikuwa ni kipindi cha msimu wa kupanda. Ilikuwa tuchague either ada itumike kulipa ada ama hiyo ada itumike kwenda kununua mbegu. Tukachagua kutumia hela ya ada kwenda kununua mbegu. Tulivyoenda kwa Agrovet tununua mbegu, lakini mbegu hizo hazikuota na tukagundua kwamba mbegu zilikuwa feki. Sikuweza kwenda shule kwa miezi 6 na of course nilipata hasira sana. Ilibidi niende kwenye duka la pembejeo kwa yule aliyetuuzia pembejeo na kuanza kurusha mawe na kupiga kelele kwamba umetuuzia mbegu feki.
Meet Mama Kassimu, one of the victims of this tragedy.
Naitwa Mama Kassimu, mimi ni mjane nikiwa na watoto watatu. Kwa kweli kilimo ndo kila kitu kwangu, japo kila msimu naambulia kuongeza madeni.
Mama Kassimu's story is one of the clearest pictures of what this work means. Before MazaoHub reached her, she was farming under pressure, under uncertainty, and under fear. She is a widow, raising 3 children, depending on a farm that was no longer giving her clear answers. Every season carried risk. Every decision felt heavy. And like many farmers, she was doing her best without the guidance she needed. She had money for only 2 bags of fertilizers when she arrived to our Farmer Excellence Center. But because she did not yet understand the real condition of her soil, she believed she needed 4. She was ready to borrow money for 2 more. She was preparing to enter a debt that her farm did not need, because many farmers believe that more fertilizer always means more.
Wakulima wengi wanakutana na changamoto nyingi sana. Hii ni kwa sababu hawajakutana na ushauri sahihi kabla ya kuanza msimu, ikiwemo upimaji wa udongo, matumizi sahihi ya mbolea, matumizi sahihi ya viuatilifu na uchaguzi wa mbegu bora.
Kuna siku nilikaa nikajiuliza, nikiingia kwenye hili deni halafu mavuno yakaharibika, watoto wangu watakula nini? Watasoma kweli au nitazidi kuongeza madeni na huzuni?
This is where MazaoHub steps in.
Do you see these people? MazaoHub reaches farmers where they are. We walk with them, stay close to them, and serve them in the realities of their daily lives. In the sun, in the rain, on dusty roads, in muddy fields, in places where access is difficult and support is rare.
Popote ulipo, kwa mazingira yoyote, kwa hali yoyote, tunakufikia mkulima hadi shambani kwako kwa huduma bora ya kilimo.
MazaoHub ni hospitali ya kilimo ama MazaoHub ni hospitali ya mashamba, kwa maana kwamba mkulima kila kitu anachokifanya shambani lazima kipimwe: afya ya udongo, afya ya mimea, afya ya mazingira, afya ya maji, afya ya kila kitu, na kupewa mapendekezo namna ya kuhudumia shamba lake na kufuatiliwa. So unajua kanuni ya hospitali ni kwamba lazima uanze diagnosis, prescription, alafu utakuja follow up and record. Kwa hospitali ya kilimo inamfuatilia mkulima kila hatua.
Sisi kama kitengo cha mawasiliano kupitia MazaoHub, kazi yetu ni kutatua changamoto za wakulima kwa kuwaunganisha na maafisa ugani walioko katika kila mkoa.
Nikiwa kama afisa ugani wa UBA for Extension kupitia mfumo wa MazaoHub ninaweza kutoa ushauri na huduma kwa wakulima. Kabla MazaoHub kuja, sikuwa na uhakika wa kupata wateja wala kipato cha uhakika. Leo mfumo umeniletea wateja moja kwa moja. Kila huduma ninayotoa kama vile kupima udongo, ushauri shambani au vifurushi maalum, napata kamisheni kwa uwazi. Hii imefanya kazi yangu ya ugani iwe ni sehemu ya ajira yangu na chanzo cha kipato. Kwa kifupi, MazaoHub imebadilisha maisha yangu ya kazi na kunifanya nifanye kilimo kuwa biashara halisi.
Because no farmer should be left alone. MazaoHub transforms rural agribusiness, agrovets, and local professionals into farm clinics equipped with practical technology and nearby support. Each clinic brings farmers closer to soil testing, agronomy support, mobile tools, and a service model that helps guide them from planting to harvest.
MazaoHub wanatusaidia katika upimaji wa udongo na tunavuna kwa kisasa pia na masoko tunayapata kupitia MazaoHub.
Katika MazaoHub tuna kitengo ambacho kinaitwa cropsupply.com. Kitengo hichi kinaendeshwa na mfumo wa Crop Supply. Mfumo huu unawezesha wakulima kuuza mazao yao kwa bei ya sokoni kwa wanunuaji ambao wanaweza wakawa ni wa ndani ya nchi au wa nje.
Even in places with limited or no internet, the service still reaches the farmer. Because being far away should never mean being forgotten.
Sisi kama MazaoHub tunaelewa kwamba wakulima wanafanya kazi katika mazingira hafifu ambayo hayana internet au internet inapatikana kwa shida sana. Ndio maana sisi kama timu ya teknolojia tulihakikisha kuwa mfumo wetu unaweza kufanya kazi bila hata internet. Mkulima anaweza akahifadhi data zake, akasimamia shamba lake, akafanya shughuli zote katika mfumo wetu wa MazaoHub. Mkulima akifika eneo la internet anaweza kusawazisha data zake na kupandisha online. Hii inamaanisha teknolojia yetu haijajengwa katika mazingira ya mjini, bali imejenga mazingira halisi ya mkulima.
Sasa naweza nikatumia mfumo wa MazaoHub bila kuwa na internet.
Kwa zama hizi za teknolojia ni ngumu sana kufanikiwa bila kutumia mifumo. Kweli MazaoHub, lima kiakili.
MazaoHub wamerudisha tabasamu kwetu sisi wakulima. Hakika MazaoHub, lima kiakili.
We train farmers, we connect them to nearby support. We help them avoid costly input mistakes. We help them reduce losses, protect yields, and improve income.
MazaoHub kupitia Pembejeo Connect tunafuatilia maendeleo ya pembejeo shambani. Kupitia dashboard tunaweza tukaona kwamba hii pembejeo ni kweli ilileta matokeo au haikuleta matokeo. Ndio maana wakulima wote tunawashauri, akitaka pembejeo, cha kwanza anatakiwa aje kwenye mfumo wa MazaoHub na kuagiza hiyo pembejeo, kwa sababu kupitia mfumo wa Pembejeo Connect tunaweza kutoa ripoti ya performance ya pembejeo fulani kwamba ilifanya kazi au la, kwa sababu kila mkulima atapewa pembejeo kulingana na ushauri wa bwana shamba. Tunaweza tukafuatilia haya yote na kutoa ushauri kamili na sahihi kwa mkulima juu ya matumizi ya kiwango na aina ya pembejeo kulingana na tatizo lake.
MazaoHub stepped into Mama Kassimu's journey by meeting her where she was, understanding her struggle, and helping her move from guesswork to confidence. We began with the truth of her soil. When MazaoHub officer tested her soil in Ifakara, the results revealed that she did not need 4 bags of fertilizer. She only needed 2. In that moment, MazaoHub saved her from a debt she was already carrying in her mind before harvest had even begun. But MazaoHub did not stop at testing. We helped her understand her farm. We gave her the right agronomy guidance. We worked with her step by step. We helped her make better decisions about inputs, timing, and field management. And when it was time to sell, we also helped connect her to better markets through cropsupply.com. Slowly, things began to change. Her field began to respond. Losses began to fall, and hope began to return to her home. By the end of 2024, all 3 of her children were back in school, and the following year, Mama Kassimu was able to buy the very piece of land she had once been renting to farm. What had once been a source of pain became a source of dignity, joy, and a new beginning. This is the power of standing close to a farmer. This is not a promise built on hope alone. It is already happening. More than 100,000 smallholder farmers have moved from loss, debt, and despair to income and direction. More than 42,000 women farmers can now feed and protect their children. More than 100,000 children now stay in school and access medication because farming finally pays. More than 700 young professionals now earn a living by serving farmers in their own villages. We have established 700 local farm clinics close to farmers for timely delivery. Widows and vulnerable mothers have rebuilt their farms, their homes, and their courage.
MazaoHub,
Lima kiakili.
MazaoHub, wewe ni mimi, mimi ni wewe.
MazaoHub, mimi ni wewe, wewe ni mimi.
But yet, we have not reached enough farmers yet. There are farmers who are still crying. There are still mothers carrying hunger, debt, and the future of their children on their backs. There are still fathers standing in the field, blaming themselves for struggles they were never given the support to understand. There are still children staying home, not because they do not want to learn, but because their family did not receive help in time. That is why we cannot stop here. We invite partners, supporters, investors, institutions, and everyone moved by the life of the farmer to join us. Because the soil is still calling, the farmer is still waiting,